Binadamu ni mmoja ya kiumbe mbunifu sana, hasa pale anapohitaji kitu ambacho kinatawala hisia zake na uwezo wa kufanikisha kukipata anakuwa hana. Katika moja ya vitu ambavyo vinatawala hisia zetu katika maisha ya kawaida ni mapenzi. Mapenzi yana nafasi kubwa sana kutawala akili zetu na hisia zetu katika nafasi kubwa sana ya mwili wetu na maisha yetu ya kila siku. Sasa linapokuja swala la mapenzi, tunazungumzia swala la kufanya tendo la ndoa. Kuna watu wana uwezo wa kuaccess tendo la ndoa muda wote. Nazungumzia wale ambao wapo karibu na wapenzi wao au waliooa au wale ambao wana access ya mapenzi kwa mazingira yao husika. Na kuna watu wanashindwa kufanikisha tendo hili, sasa wanajikuta wanatafuta mbinu mbadala za kuridhika kimwili kulingana na kushindwa kumpata mpenzi au kushindwa kuwa na wapenzi wa kuwaridhisha na kutuliza hisia zao za tendo la ndoa. Kuna mbinu tofauti tofauti ambazo watu wanatumia kutuliza hisia za kimapenzi. Kuna mbinu tofauti zinazotumika na watu kutuliza hisia za kufanya tendo la ndoa. Lakini katika moja ya hizo mbinu ni kujichua au kufanya punyeto. Kitendo hiki kinafanywa na wanaume na pia na baadhi ya wanawake, lakini hicho kitendo kimekuwa common sana kwa baadhi ya wanaume na kimekaa kwenye akili za wanaume wengi sana na kuamini ni mbadala wa tendo la ndoa. Hiki kitendo kina faida kwa wale ambao wanaofanya na pia kina madhara mengi zaidi ya faida kwa hao wanaofanya mchezo huu. Madhara yake yanaweza yakawa moja kwa moja, yani kwa maana yanatokea papo kwa papo, na pia yanaweza kawa ya muda mrefu, yani usiyaone kwa sasa ukayaona muda mrefu. Lakini katika idadi ya madhara ambayo yanajitokeza mara nyingi ni yale ya muda mrefu, ambapo mtu fulani anaweza kawa amefanya hicho kitendo na akaacha kwa muda na kutokea madhara baadaye na kutojua kwamba sababu ya madhara hayo ni hicho kitendo. Okay, tukienda kwenye mada moja kwa moja leo, Bright View Teams itakufunza madhara ya kupiga punyeto kwa wanaume. Upigaji wa punyeto kama nilivyoeleza una madhara mengi sana kwa mwanaume, lakini machache kati ya hayo na kusomea hapo na nitakufafanulia mbele ya mada. Namba 1, kuwahi kufika kileleni. Kuwahi kufika kileleni ni moja ya tatizo kubwa ambalo linawakabili wanaume wengi, na hilo tatizo linasababishwa na vitu vingi sana katika mazingira yetu, lakini moja ya tatizo ambalo linasababisha tatizo la kuwahi kufika kileleni ni upigaji wa punyeto muda mrefu. Yaani kama mwanaume ana historia ya kupiga punyeto muda mrefu nyuma, basi ana uwezekano mkubwa wa kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo hiyo ni moja ya madhara ya upigaji wa punyeto. Namba 2, uume kusinyaa na kuwa kama wa mtoto. Yaani kuna ile tabia ya kuonekana uume unakuwa unarudi ndani kupita kiasi na kuonekana kama wa mtoto. Sasa upigaji wa punyeto na unachangia sana kuwepo kwa lugha ya kiuni wanasema ni kibamia. Upigaji wa punyeto unaweza kukupelekea kuonekana na uume mdogo sana, na ukiwa umefanya punyeto muda mrefu tatizo hili linaweza likakukuta. Namba 3, kukosa hamu ya kufanya mapenzi. Upigaji wa punyeto unaweza kusababisha kupoteza kabisa hamu ile ya ufanyaji wa tendo la ndoa, kwa sababu upigaji wa punyeto, mtu yote anayepiga punyeto huwa anafeli hisia fulani za kufanya lile tendo. Kwa hiyo anavuka hadi uhalisia wa ufanyaji wa mapenzi kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo kitendo kile cha kuvuka hisia za ufanyaji wa mapenzi kwa hali ya kawaida unampelekea kukosa hamu ya uhalisia wa mwanamke husika, kwa sababu anapokutana na mwanamke husika anakuta kama hajakamilisha ile hisia ambayo yeye anaifikiria kichwani. Kwa hiyo mara nyingi watu kama hao wanapoteza hamu ya kufanya mapenzi, na hilo tatizo kwa baadhi ya watu unakuta linakuwa sugu mpaka inafikia kipindi anapata access ya kuwa na mwanamke, lakini hiyo tabia bado anaendelea kuifanya. Tatizo lingine ni kushindwa kurudia raundi nyingine kwa haraka zaidi. Yaani kwa maana baada ya kufanya tendo la ndoa tunajua Kitu kinachofuata ni kurudia raundi ya pili au ya tatu na kuendelea. Lakini mpigaji punyeto maarufu, yani yule mzoefu wa kupiga punyeto, huwa anaweza kukutana na tatizo la kushindwa kurudia tendo la ndoa kwa mara ya pili. Yani nazungumzia wale ambao wameshakutana na madhara ya upigaji wa punyeto. Ili tatizo unaweza usilione mwanzoni, lakini mbele likakutokea na ukakosa kabisa hamasa ya kufanya mapenzi. Haya ndo madhara ya upigaji wa punyeto. Yapo madhara mengi kulingana na njia ambazo utakazotumia kupiga punyeto. Kwa hizo njia ndo zitakuletea madhara kama hayo yaliyopo juu. Na pia madhara ya kisaikolojia yanaweza kukukuta kutokana na upigaji wa punyeto. Kwa hiyo nakushauri huo mchezo sio mzuri, acha, tumia njia sahihi ya kutuliza hisia za kimapenzi. Kuna njia nyingi sana. Hii ni Bright View kwa mada zinazoenda na uhalisia wa mapenzi, uhalisia wa kimaisha na mambo mengine mengi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video kwa wengine wajifunze. Asante.